Kipofu Bartimayo akatupa hayo mavazi na akamwendea Yesu. Ina maana kile ambacho kilikuwa kinamtambulisha ya kwamba yeye ni kipofu na Bartimayo, yeye ni kipofu na ombaomba, aliondosha hicho chanzo. Zile mavazi ambazo zilikuwa zinakutambulisha kwamba wewe ni kahaba, zile matunguli ambazo zilikuwa zinakutambulisha kwamba wewe ni mganga, zile chupa ambazo zilikuwa zinapatikana kwenye chumba chako ya kwamba wewe ni mlevi, hizo chupa zote lazima uhakikishe kwamba zote unaziondoa kwenye nyumba yako. Hiyo mipira ambayo ulikuwa umeweka kwenye nyumba yako kama mwasherati, lazima yote uiteketeze, uende ukaichome, uitupe, ili uonyeshe Yesu ya kwamba mimi nimeamua nitoke katika uasherati, nitoke katika kifungo cha uasherati. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipofu Bartimayo alitupa lile vazi na akamwendea Yesu. Nataka ni connect mitambo hapa kwa sababu Bwana Yesu asifiwe sana. Alitupa yale mavazi kwanza kabla hajamwendea Yesu. Kuna akili fulani, kuna maneno fulani ambayo ulikuwa unayatamka unasema ya kwamba siwezi nikaolewa, siwezi nikafanikiwa. Hayo maneno lazima uyafute kwenye kalenda yako kabla hujamwendea Yesu, ukimwambia Yesu nataka nifanikiwe. Musa aliambiwa na Mungu lazima uvue zile viatu za Misri, maana hizo viatu ndio zilikuwa zinamtambulisha ya kwamba Musa afai kuingia kwenye nchi ya Kanaani. Musa ujue kwamba alikuwa amechanguliwa na Mungu ili wapeleke wana wa Israeli mpaka nchi ya Kanaani, pamoja na kuwa kufika, lakini ilikuwa ni lazima afue zile viatu za Misri ili kuonyesha kwamba ametoka Misri na sasa anaelekea Kanaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu kimoja ambacho wana wa Israeli kiliwafanya wasije wakafika katika nchi ya ahadi ni kwa sababu ya zile complain, kwa sababu ya zile akili za kule Misri walikuwa nazo. Maana Mungu amewatoa Misri, lakini wanamlalamikia Musa, wanamwambia Musa, kwa nini umetutoa Misri? Kwani hakukuwa na makaburi kule? Kwa hivyo ina maana kwamba walikuwa wametoka Misri, akili zao hazikuwa bado zimetoka Misri. Lakini lazima yale mawazo ambayo yanakuonyesha kwamba bado uko Misri uyaondoshe, uyafute katika akili zako, ili upige hatua uende katika Kanaani, uende mahali, uende katika mafanikio yako na upate kile ambacho ungehitaji kuwa nacho kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kipofu Bartimayo akavua mavazi. Sasa ule mstari wa 41 maandiko yasema hivi, Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Baada ya kuwa yule kipofu amefika kwa Yesu, Yesu anamuuliza, unataka nikufanyie nini? Hii ni lugha ya kiroho sana ambao kama sitaelezea kuna watu ambao wataielewa. Kwa nini Yesu anamuuliza huyu kipofu wataka nikufanyie nini? Wakati ule akimwangalia huyu kipofu Bartimayo, anaona kipofu anahitaji tu kuona. Ina maana kwamba katika ulimwengu wa kiroho yale matendo ambayo kipofu aliyafanya ya imani yalikuwa tayari yameshamponya yule kipofu. Yesu akimwangalia spiritually ama katika ulimwengu wa kiroho, alikuwa anaona kipofu Bartimayo akiwa tayari anaona, kwa sababu alikuwa ameponywa na imani yake. Lazima kwenye maisha yako ujue wakati ule umepata majibu. Lazima ukaelewa wakati ule Mungu ameachia majibu kwenye maisha yako. Yanaweza yakawa katika level ya kiimani, katika level ya kiroho kabisa, lakini lazima hata majibu yako akiwa katika level ya imani ujifundishe kujua kwamba tayari Mungu ameachia majibu ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano wakati ule ambapo unapoomba Mungu unamwambia Mungu nataka unifanikishe huu mwaka, niwe na pesa, niwe na magari, nijenge magorofa, niingie kwenye ndoa. Kile ambacho Mungu anakifanyanga, kitu ya kwanza, Mungu huwa anaanzanga kufungua macho ili uone huko mbele. Ataanza kukuonyesha vitu fulani au vioni physically, Lakini katika ulimwengu wa kiroho utaanza kuviona. Utaanza kuona ukiwa na kampuni, utaanza kuona ukiwa umevalia nguo ya harusi, utaanza kujiona ukiwa kwenye vitu fulani ambavyo ni huko mbele. Ujue kwamba kwenye huo wakati unaona hizo vitu, tayari Mungu anakuanga ameachia majibu yako. Maana maandiko yanasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kipofu Bartimayo alikuwa tayari amepewa uwezo wa kuona. Maana haiwezekani ukawa na Yesu, haiwezekani Yesu akakuita akakwambia kuja mpaka hapa nilipo, na ikue aje kupea macho ya roho ya kuona. Ina maana ile imani ya Bartimayo kutoka mahali alipo aje mahali ambapo Yesu alikuwa, ilikuwa ni ishara ya Yesu kumwonyesha kipofu ya kwamba tayari kile kitendo cha kukuambia toka pale uje hapa, tayari nimetengeneza macho yako. Siwezi nikakuita hapa bure, nimeshakupa macho yako, lakini macho yako yako katika level ya kiroho. Nimekupa macho yako, lakini katika level ya kiimani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni swala tu ya muda utakuja kuona. Ndio maana utaona maandiko yanasema ya kwamba baada ya kuwa Yesu amemwambia kipofu maneno yale, yule kipofu akaanza kuona hapo ghafla. Shida ya yule kipofu ni kwamba hakuwa na uwezo wa kujua kuona majibu katika level ya kiimani. Alikuwa na uwezo wa kuona majibu yake katika level ya uhalisia, katika level ya kuona na macho ya mwili kabisa. Lazima kwenye maisha yako uone unachokiamini kabla haujaamini unachokiona. Lazima uone mambo katika level ya imani kabla haujayaona katika level ya uhalisia, katika macho ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yesu alikuwa ameachia majibu ya huyu kipofu, lakini huyu kipofu bado anamuuliza Yesu, bado Yesu anamuuliza unataka nikufanyie nini? Bado huyu kipofu anamwambia Yesu nataka nione. Wakati ule tayari Yesu ameshaachia majibu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikimalizia na ule mstari wa 53, maandiko yasema hivi: Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Unaona, huyu kipofu tayari Yesu alikuwa amempea macho kitambo. Kwenye zile hatua zake za imani alikuwa ameshapata macho, lakini kwa sababu yule kipofu hakuwa ameona kwenye level ya imani, akawa bado amebakia kuwa kipofu. Ukikosa kuona vitu vyako na mafanikio yako kwenye level ya imani, ujue kwamba vinaweza kubakia kwenye level ya imani na zikoze kuhamia kwenye level ya kimwili ukaviona. Ukikosa kuona hiyo gari, huo uponyaji, hiyo ndoa yako, hicho ambacho unatarajia ikikiwa kwenye level ya imani, ujue kwamba kinaweza kukaa mpaka siku ile utaanza kukiona kwenye level ya imani, ndio utakuja kukiona kwenye uhalisia wa maisha yako. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu ambacho najua umemuomba Mungu, namwambia Mungu nataka unipee hiki, nataka niwe na hiki. Lazima kwanza ukione katika level ya imani ndio kije kwenye uhalisia. Hiyo gari, hiyo ghorofa, hiyo nyumba, hiyo ndoa, hayo masomo, lazima uyaone kwenye level ya imani ndio yaje kuingia ama kuonekana kwenye level ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Baada ya kuwa Yesu amemwambia enenda zako, imani yako imekuponya, maandiko yanasema yule kipofu akaanza kuona tangu siku ile na akamfuata Yesu. Yule aliyekusaidia kuona haufai kumwacha, maana anaweza akakusaidia kwa vingine. Yule mtumishi wa Mungu aliyepewa neno la utumishi ya kuona kwako, la kufanikiwa kwako, neno la mafanikio yote ya chochote ambacho umekipata, ujue kwamba anaweza akapewa neno lingine kwa ajili yako ya mafanikio. Haufai kumwacha, haufai kutoka kwenye hiyo kanisa, haufai kuacha wokovu, haufai kumwacha huyu Yesu aliyekupea kuona. Maandiko yasema yule kipofu akamfuata Yesu. Barikiwa sana, Mungu azidi kuwa pamoja nawe. Amen.